Unasema?
Anaitwa meneja mzee wa vipolo ama mzee wa mishangazi. Tupo live tunakula naye tikiti.
Makofi kwake.
Yeah.
Dambua. Unalipalamia.
Hapa na mchuzi mtamu.
E bana, kama kawa wizo kulitaga bingwa viporo Tanzania nzima. Ama CEO wa michezo wa kujimwaga wa kuchiliwa kumimi na wa kuteleza kama bamia. Wasambana mambo babangu siku hizi wananitaji.
Wanakuitaga mzee wa vipolo ama mzee wa mishangazi.
Kama kawaida yake kuniharibia. Nipo na wanangu wawili in the building once again, ndani ya nyumba kwa mara nyingine. Wakuitwa nani baba?
Wakuitaga Kingamuzi aka Zombi Dish Kenge, ushuzi wa nyoka ama ushuzi wa chura.
Safi kabisa. Huyu mwingine sio mgeni, bila shaka mnamfahamu watazamaji, anaitwa Waya, lakini Waya anarudi tena kikosini kwa mara nyingine.
Ehe.
Na sisi kama familia tukasema hapana, lazima tumkaribishe ofisini akaribie, na tukasema sio kipolepole, sio kinyonge.
Ya. Akaribie.
Kuna misunderstanding zilitokea hapa katikati, tena nisitumie misunderstanding kwa maana hatukugombana. Uchumi wa ofisi ulikuwa chini, hata sasa hivi upo chini, ila unaangalau kwa sababu wapo raia ambao wanatuwezesha 2000 mbili. Kwa tukasema njoo baba yangu kikosini. Kwa hiyo nilimpunguza kutokana na uchumi, nilikuwa na uwezo wa kumiliki mtu mmoja.
Ya.
Huyu amekuja, tutapambana naye hivyo hivyo, tukipata tutakula, tukikosa tutalala. Tukasema sio kinyonge, tumkaribishe na Me Too.
Ya.
Ipo chupa moja inaitwa Me Too. Ameimba Abigail Chams, Abigail Chams kama sijakosea, akimshirikisha Konde Boy Harmonize, inaitwa Me Too. Tukasema tumkaribishe kwa Kiingereza huyu.
Ya.
Kingamuzi ataenda kuperform, lakini na yeye msanii wangu ataongea chochote, alafu mwisho wa siku naye ataenda atachapa na hilo biti, ataimba kutokana na uwezo wake. Sasa kabla ya kwenda kwenye biti, tukasema tumpe zawadi ndogo tuweze kujumuika naye. Makofi tafadhali.
Ya.
Baba, zungumza chochote.
Ehe. Nikiwa waya umeme hapa, waya ambao una maganda, ukinisogelea na kupiga shoti, mashabiki zangu pengine mnajua mi ni waya toka zamani, ila sema tunapotezana potezana, unajua harakati zile hapa na pale.
Changamka. Ndio.
Kwa hiyo nimekuja tena mara nyingine kwa kikosi changu hiki.
Safi.
Hapa kuna Kingamuzi na meneja wetu hapa.
Safi.
Sasa nimekuja kikazi kama mlivyokuwa mnaniona mwanzo, kwa hiyo nitaendeleza gurudumu mwanzo mpaka mwisho.
Safi.
Tuko pamoja kikosi changu.
Woo!
Baba King'ang'a, kwa heshima weka zawadi katikati.
Kwa heshima
Weka zawadi katikati. Makofi kwake. Makofi, makofi. Safi, safi, safi.
zawadi hiyo hapa.
Safi, safi. Bismillah. Tukasema mastaa, huyu mgeni msanii aingie kwa heshima.
Ni kweli tunakata tunda familia, tunakata tunda, tunakata tunda.
Tunakata tunda. Tunakata tunda. Tunaikata tunda.
Miliona tunda? Tunda hilo zawadi.
Tunamkaribisha. Tunamkaribisha mwenetu. Karibu.
Ya tuna karibuni na nyewe watazamaji, ama hamli matunda
Tunakula tunda.
Meneja ana kazi mbovu. Hii weke hapa. Hii dedicated kwa mashabiki zetu.
ya
Karibuni.
Asante.
Karibuni. Aanze kokota, acha uroko. Aingie nanili. Umbo linakaa nje ya mifumo. Simama hapa. Karibu, anza kokota. Makofi kwake.
karibu.
Sogea mbele, ng'ata mbele yao, upigwe zongo. Safi. Piga makofi. Safi, safi.
Sawa sawa.
Haya. Rudi hapa, okota na wewe.
Kwa mimi kwa vile najulikana nakula.
Hadharani. Safi, safi, safi. Meneja. Baba yao.
Sawa.
Safi, safi.
Wewe mbona nipigie makofi?
Sawa.
Apiga mbaya wewe. Safi, safi, safi.
Anaitwa manager.
Ndio manager huyo.
Unasema?
Anaitwa manager mzee wa vipolo ama mzee wa mishangazi. Tupo live tunakula naye tikiti.
Makofi kwake.
Yeah.
Dambua. Unalipalamia.
Hapa na mchuzi mtamu.
Acha vijana wale kufa kuna kuja.
Safi kabisa. Muda wa kazi.
Muda kazi.
Huu ni ujio wa waya. Huu ni ujio wa waya. Hii tunapelekea mashabiki mtaani.
Sawa sawa.
Ah, hii si imepunja. Haya, moja kote.
Nachukua viwili.
Afu mgeni mbona ndo mmelo? Huyu mgeni mbona ndo mmelo? Huyu mgeni mbona ndo mmelo?
Acha tukamie.
Watermelon.
Meneja, unakamia ama unakula?
Watermelon.
Jamani watazamaji, msishangae kwamba nakula nakamia.
Nalishona. Wakoteni vijana mdambue.
Amalizie. Kumbe mimi nakula eh. Ami chapo nishamaliza hapo.
Wazee wangu wasoma sisi. Alafu kingamuzi mharibifu atafuni vizuri.
Anatafuta kaa nyani.
Anaacha maprotini. Dogo unaacha vitamini F. Ndio hata kama ndio ule tikiti na dagaa. Dagaa mbichi.
Ne.
Hebu tafuna vizuri. Unakuwa kama kibogoyo.
Tunakula.
Kwanza umeliona star, kwanza umeliona star hilo. Na hata star mwingine naamini Mungu yupo nasi. Huyu naye atawaka tu kama mwanaye alivyowaka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sinaga haraka kwenye maisha hata siku hii.
Moja.
Sababu sisi wote ni wakufa. Unaharakisha nini? Mdogo mdogo.
Ndo mwendo.
Tupo kama tupo. Tunakuja hivyo. Mbarikiwe sana ambao mmetushika mkono. Na mnakubali kazi zetu. Maliza baba, nakusubiria wewe, tulia mshe babangu. Mida ya kazi nganga shtuka.
Muda kazi.
Kuba babake, vyuma vimemaliza.
Shashiba.
Sogeza huko tupate uwanja wa kudeboleka.